Nipende kutambua uwepo wa mtendaji wa kata ya Utengule Usongwe. Nitambue pia mtendaji wa kijiji cha Itimba na mwenyekiti. Nitambue uwepo wa viongozi wa dini waliopo hapa, wakulima viongozi, wahamasishaji jamii na wananchi kwa ujumla. Kahawa. Nimesimama hapa kwa niaba ya ENVIROCARE kuzungumza machache kuhusiana na kwamba kwa nini tuko hapa siku hii ya leo. Sisi ENVIROCARE kama nilivyozungumza mwanzoni ni shirika la mazingira na haki za binadamu pamoja na jinsia. Makao makuu tuko Dar es Salaam, lakini tunatekeleza kazi Tanzania nzima. Tuko hapa kwa ajili ya mradi ambao tunaotekeleza unaojulikana kwa jina la PACE kwa kifupi au Passport to Coffee Export. Ni mradi ambao uko kwenye zao la kahawa ambao ulianza mwaka 2020 na unaisha mwaka huu 2024 mwezi wa 11. Tunatekeleza mradi huu sisi pamoja na shirika lingine linaitwa Solidaridad, nafikiri mtakuwa mnawafahamu, lakini pia pamoja na serikali kupitia taasisi ya utafiti ya zao la kahawa TaCRI. Katika kipindi chote hicho ambacho tunafanya kazi ENVIROCARE, tumekuwa na kazi zetu mahususi ambazo mojawapo ni ujumuishaji wa kijinsia, nyingine ni masuala ya lishe, kazi nyingine ni kuwajengea uwezo wa wakulima kwenye mbinu bora ya zao la kahawa, mabadiliko ya tabia nchi, nishati mbadala, lakini pia kuwajengea uwezo wa kina mama pamoja na vijana waweze kujikwamua kiuchumi. Mradi ulianza mwaka 2020, lakini 2021 kuna utafiti ambao ulifanyika wa ujumuishaji wa kijinsia katika maeneo ambapo tunatekeleza mradi huu, na hapa Itimba ni sehemu mojawapo. Leo tumekuja kuzungumza kuhusu utafiti ule ambao tumekuwa tukiutumia kwenye kutekeleza kazi zetu tangu mradi ulipoanza hata sasa. Afisa Luiza atasimama na kuzungumza kuhusu ule utafiti uliona nini na tangu kipindi hicho kazi gani ambazo tumeweza kuzitekeleza za kutatua changamoto ambazo zilionekana kwenye utafiti ule. Lakini pia tumeongozana na wataalamu wengine kutoka halmashauri kama mwanasheria, yeye atazungumza kwa jicho la kisheria zile changamoto ambazo zilionekana kwenye utafiti ule, kwamba sheria za nchi zinasemaje. Kuna shida ambazo zilionekana kwenye masuala ya kumiliki mali, masuala ya mirathi, masuala ya ndoa na kadhalika. Kwa hiyo watazungumzia sheria hizo, na kama tutakuwa tuna maswali basi tutapata fursa nzuri ya kuuliza maswali baada ya mawasilisho yote. Lakini pia tuna mtaalamu wa lishe ambaye tumekuja naye, na yeye atazungumza kuelezea changamoto za kilishe zilizopo na nini maana ya mlo kamili. Atatoa elimu hiyo kwa sababu kuna shida hiyo katika mkoa huu wa Mbeya na mikoa mingine ya nyanda za juu kusini. Tunalima sana, chakula sio tatizo, lakini kuna shida ya namna ya kula ili tuweze kupata virutubisho vitakavyoweza kutusaidia katika miili yetu ili tuweze kuondokana na tatizo la udumavu na utapiamlo ambalo linaonekana linatawala sana katika mikoa hii. Lakini pia tuna afisa maendeleo upande wa vijana, naye atazungumza pia kuhusu idara yake hapo halmashauri, nini wanachofanya na fursa zilizopo kwa vijana katika eneo hili. Kwa hiyo niombe kwa usikivu wenu tuweze kusikiliza mada zote ambazo zitawasilishwa, alafu baada ya hapo tutakuwa na kipindi cha maswali. Tutapokea maswali kutoka kwenu na kuyajibu pale ambapo mtakuwa pengine hamjaelewa kwa namna moja au nyingine. Kahawa, manoti.